Niwaombe tu. Sasa ndo tumeanza kula maisha. Mwambie jirani yako kama hukujipanga vizuri huu mwaka kumaliza, usije Arusha. Yaani leo ndio tunafungua bata la mkoa wa Arusha kuelekea mwaka 2020 ngapi? Tulishaombewa na tuliomba hadharani barabarani, kwa hiyo hatuna mashaka ya kwamba Mungu yuko pamoja na sisi. Wanaomwamini Mungu naomba wanyoshe mikono yao kwanza. Shangwe kubwa sana kwa Mungu wetu. Kwa mniruhusu tu nitaje program ya kwamba leo ndo tumefungua maisha yetu. Maisha yasiyokuwa na stress, maisha yasiyokuwa na manunguniko, maisha ambayo hayana husuda, maisha ambayo unafurahia mafanikio yako. Yaani haiwezekani umehasu muda wote huo, alafu hata ukinunua gari nzuri unataka kulificha lisionekane kama la kwako. Si mkoa huu. Sio nataka mkoa huu kila mtu afurahie mafanikio. Na nishasema mambo makubwa mawili. Moja, ni marufuku watumishi wa serikali kuwachangisha wafanyabiashara. Kazi ya serikali ni kutengeneza mazingira mazuri, nyinyi mfanye nini? Mfano, tulivyofanya ile Land Rover Festival, wafanyabiashara wote wa Arusha tuliwakaribisha. Niliwawekea mpaka mahema na mkauza bila kulipa hata mchango wa mahema hayo. Tumefanya juzi hapa ya miaka 25 ya Afrika Mashariki. Hakuna mfanyabiashara aliyechangishwa wala kulipia, na nikawapa na mahema. Leo hii hapa hakuna mfanyabiashara aliyelipia, wamenunua tu tiketi za kuja kucheka, lakini wanafanya biashara bure. Anasema kiongozi mzuri, a good leader always protect the weak until he becomes strong so that they can compete. Lazima ni wa protect wafanyabiashara wa mkoa wa Arusha mpaka muwe majiant ili muweze kushindana na dunia. Utatoka kwenye support ya serikali ya mkoa, itafika kipindi utakuwa na wewe sponsor wa event. Kwa sababu hata wao hawakuanza kwenye usponsor, walianza kushikwa nini? Kwa naomba niwaambie hilo. Ukimwona kuna kiongozi huko amekuja kutoka ofisini kwangu akakwambia, unajua tulikuwa na show ya Churchill show pale, tuna madeni, tunaomba utuchangie tulipe. Nitumie taarifa haraka sana, tumpeleke polisi, huyo ni kibaka kama vibaka wengine. Jambo la pili tunalotaka wananchi wa Arusha, kila mwenye talent, kila mwenye idea, kila mwenye kazi yake afurahie matunda ya kazi yake. Haiwezekani umefanya kazi alafu unakuwa muoga wa kuogopa TRA. Nimepita sehemu moja nikaona traffic wanasimamisha magari mapya tu. Hivi kuna polisi humu ndani? Mpo eh? Waambieni ukiona gari mpya piga saluti. Mwanaume kapambana au mwanamke kapambana, sio kumpiga stop. Yaani ukiona gari mpya hapo ni hii si ni nini, we piga saluti, mwambie mwamba. Kale maisha. Sio gari mpya ndio zinasimamishwa we eti vibali vibali. Sikiliza bana, ulikuwa wapi mpaka imechomoka bandarini? Kwa sababu sisi hapa hatuna kiwanda cha kutengeneza gari, si ndio? Imetoka huko bandarini mpaka imeingia hapa. Alafu mtu anaenjoy maisha yake, unaanza kupiga stop. Magari mapya yaacheni. Simamisha haya mengine ambayo inawezekana anafanya pollution, labda moshi nini. Lakini mwenye gari jipya amepambana, achana naye nao. Kwanza amelipa kodi kubwa, wakati huo unakuta hata plate number mwingine kaamua kuilipia ile milioni 5 ile, bado anapigwa pigwa tu stop. Akitoka kituo kimoja kingine kingine, Hayo mambo kwenye mkoa tuache watu wale maisha. Mimi ni balozi kwa cheo cha ukuu wa mkoa. Alivyo kakaangu hapa ni balozi wa Kenya nchini Tanzania. Manake ukimwona huyu umeiona serikali ya Kenya. Mimi hapa ni balozi katika mkoa wa Arusha.
Ukiniona mimi umeona serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo balozi hafanyi ya kwake, anafanya ya bosi wake. Kwa chochote mnachokiona kwenye mkoa huu tunakifanya, si kile ambacho sisi tunataka, bali bosi wetu aliyetuteua ndicho anachotaka tuwatendee wananchi wa mkoa wa Arusha. Kwa naomba makofi mengi sana kwa Daktari Samia Suluhu Hassan, ambaye hata usiku huu mnaoona yeye ndio sababu ya sisi kutekeleza maono yake. Na kazi moja kubwa tu ya balozi ni kuiwakilisha serikali yake. Kwa hapa nilipo mimi nawakilisha serikali ya nani? Kwa hiyo upendo wote mnaokuwa nao kwetu sisi watumishi wa mkoa, kwa wananchi wa mkoa wa Arusha, ndio upendo ambao wanastahili kupewa Daktari Samia, kwa sababu yeye ndio anataka mfurahi. Na moja ajenda yake, hataki ukabila, hataki udini, hataki watu wabuguziwe kwenye shughuli zao za kutafuta pesa. Anataka vijana wapate fursa waweze kupiga hatua na kwa wakombozi wa familia zao, na hicho ndicho ambacho tunaendelea kukifanya. Na ndio maana leo umeona hapa kwa mara ya kwanza comedian wa Arusha, ambao nilimwomba ndugu yangu akatuma director wake, wamekuja kufanya usaili wa mkoa mzima, wamepatikana vijana wazuri 25 na miongoni mwao wamewaona hapa. Kwa hiyo platform tulikubaliana na kaka yangu iwe ni partnership kati ya serikali ya mkoa wa Arusha na kampuni yake ili tu grow vijana wengi zaidi. Na sooner or later, Mungu akitujalia, tutakuwa na series ya Boy from Longido ambayo yeye na madirector ndio ataisimamia, na binti wa Kimasai kutoka Ngorongoro, na mtakuwa mnaona kwenye channel kubwa, na tayari wameshaanza process ya kusaka hivyo vipaji ili Arusha kupitia watoto wa Arusha tukatangaze taifa letu nje ya mipaka ya nchi yetu. La mwisho, mmelipa hela hapa, sio sehemu ya kupiga siasa, mnatakiwa kuburudika. La mwisho ambalo tunataka tuambie, tuna mpango na kaka yangu hapa kuanzisha Arusha TV ambayo itakuwa chombo cha kufanya mambo yote tunayofanya hapa hapa tulipo. Tumebebwa. Nimeambiwa ziko TV zaidi ya 7. Maana yake Tanzania inaangalia Arusha. Lakini tunatamani pia tuwe na Arusha TV pamoja na redio ambayo yeye na timu yake na vijana wa Arusha watakuwa wamiliki kuhakikisha kwamba inafanya kazi kubwa ya kupromoti kazi zetu katika mkoa wetu wa Arusha.